Naam, tuko tarehe 20 za mwezi wa 5 2025, majira ni saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Big up sana kwa wote ambao mko mnafuata Baraka1 TV. Kwenye habari zetu za moto asubuhi, badala ya kuandika tarehe 20 tulikuwa tumeandika tarehe 22. Sasa watu wakaniambia kwamba bwana umepiga next. Bwana, jamani, haya mambo ya kiufundi kama mnavyojua sometimes mambo huwaga yanajichanganya, sawa? Wote kama uliandika hivi lakini inaruka, kwa hiyo ni hivyo. Na nashukuru sana kwa kuwa mlinikumbusha mapema tu dakika kama 10 hivi tuko live na nikabadilisha. Kwa hiyo ni jambo la heri sana kwa tunakumbushana bwana, lakini siwe kwa ubaya kwamba wengine unatudanganya bwana, leo tuko tarehe hivi na unatia habari za tarehe hivi, hapana. So karibu sana kwa wote ambao mko na Watch B1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tunazungumzia kuhusiana na swala la Joseph Kabila Kabange, kitendo ambacho mahakama ya kijeshi iliweza kutoa mapendekezo yake kwa Senate, bunge la Senate, na kuambia kwamba tunataka huyu jamaa muweze kumvua kinga yake ili tuweze kumshughulikia. Unaelewa? Sasa hili swala lilileta tafaruku na ikabidi wabunge wa Senate waweze kukaa kikao na kujadili haya mambo kwamba je, tunaweza kumwachia mchizi wetu aingie kwenye mikono ya simba, aingie kwenye mdomo wa mamba, ama tufanyeje? Ikabidi Senate iweze kukaa na kujadiliana, wakatoa siku 3 ili waweze kujadili afu waje na majibu. Na majibu ambayo yametolewa nitakuja nayo hapa, nitakusomea nayo hapa. Na jinsi Joseph Kabila naye kwa upande wake naye pia aliwajibu. Unaona? Jamani, kiburi huyu. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto ni kulike na kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Na pia ukitembelea B1 TV channel 2 nayo inakuwa sio mbaya, ni nzuri zaidi kwa sababu utakutana pia na vitu vingine tofauti ambavyo uko unaviona hapa B1. So Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na tunashukuru kwa wote ambao wako wanachangia kwa sababu sisi hatuchoki. Kuna jambo moja ambalo kwanza natakiwa niliongee kabla sijaingilia mbali zaidi. Sawa? Hili swala ni hivi. Ni kuhusiana na swala la kuwasaidia wazalendo. Swala la Operation Saidia Mzalendo kwa wakati kwa watu wengine. Ndugu zetu ambao wako diaspora, sisemi kwa ubaya, lakini nasema kwa sababu tuwe tunajua tuko tunafanya nini. Hivi mnajua kwamba ndugu zetu wa Twirwaneho, ndugu zetu wa M23, sawa? Ni ndugu zetu kwa sababu ni binadamu wenzetu. Mpaka saizi ile komite yao ambayo ipo inafanya kazi na Peace, Amahoro Peace Association USA na sehemu zingine, ile komite yao ambayo ilikuwa inaongozwa na Bwana Manzi, Willy Manzi, ambaye sasa hivi ni vice governor wa mwenye alichaguliwa na M23 Nord Kivu Goma. Hadi sasa hivi wako wanaendeleza kuchangia pesa zao kwa ajili ya harakati zao za kuwasaidia ndugu zao. Mnaona bwana? Sorry. Hadi sasa hivi wako wanachangia na hawalali. Lakini sisi kwa upande wetu, jinsi tu vita inasimama kwanza, watu wote wanalala. Wanalala kabisa kama kuna kitu. Lakini sasa utasikia vitu vinaamka. Oh, fasi fulani hivi, fasi fulani hivi. Utasikia watu wanaanza, oh, le, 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 mimi kuna hii bwana. Unaona? Hivi kila mtu angali analala. Sasa ile haitatusaidia. Na ndio maana kama tunakumbuka yote ambayo mimi nazungumzaga ni kwamba sisi tu tunafanya vitu bila kuwa na objective yenye iko ya kulengwa. Yaani tunafanya tu ni miemko. Ni miemko tu, miemko. Bwana huko kuna kwetu, unajua tuko huku lakini mawazo yote ni kule kwetu. Na tukua sasa yangu hii hapa. Juu biko napigana. Lakini wenzetu wako wanachangia kwamba tuendelee ku renforcer kesi yetu juu tuwatumie maminisio, tuwatumie chakula, wanunue hiki na hiki na hiki, madawa na vitu gani. Ndio ile ambayo iko inafanyika kwa wenzetu. Na hapa kuna kitu kimeingia mkanganyiko.
Nazungumzia hili kwa sababu nimepata haya malalamiko kutoka nje, kutoka USA, kutoka South Africa, kutoka pia Canada na kutoka Europe. Misaada ambayo watu wako wanapatia watu wengine kuja kuwapelekea wazalendo, wako wanapatia ndugu zao. Mshi fulani juu nile mshi fulani na tule na journalist ale mshi fulani wetu ale wetu mtu fulani, kwa hiyo tu mewe ayo kabila wetu fulani. Sasa swali yenye niko nasema ni hii, kwa sababu sie ni bashi fulani, bashi X, si bashi X, na tuko na general wetu tuproclame ni mshi X naye. Kwa hiyo tumpatie huu mtangazaji mshi X aende ampelekee ule mshi X. Nafikiri hapo naeleweka. Sasa ule mshi X wako wenye wewe unasema seme apelekewe ile pesa, yeye ndio yuko na uwezo wa kudhibiti Fizi yote, basi ingie na ni badui. Kuna dossier yenye iko kule ku Maminembwe hapa, hizi franga zenye zilikuwa hapa hii 10,000 10,000 10,000 10,100 sijui 10,100 sijui bo sijui ni kombe hivi. Benye balipata na benye balikosa, benye biko napigana haiko ndio wenye walipata, ambao wapigani ndio walienda kupata, kwa sababu aloleta fedha ni ndugu ya ndugu ya fulani. Na sasa pia kule kuna watu ambao walisema hii pelekea fulani, hii pelekea fulani, hii pelekea fulani. Wewe ndio huko unapangia kwamba hii pelekea fulani. Okay, sawa, pesa ni yako ndio. Na ndio maana napenda Msalaba Mwekundu. Msalaba Mwekundu kila nchi inachangia franga za Croix Rouge. Lakini ile nchi haitaambia kwamba bwana hizi franga na nazichangia zitumike hivi. No. Unachangia franga, sisi ndio tunajua besoin ziko wapi kwenye zinaenda. No. Lakini watu wako wanapanga kule kule kwamba hizi pelekea mtu fulani, hizi mtu fulani, mes chers frères. Hivyo hatutatembea hivyo. Unaona? Hatutembei hivyo, na ndio maana tuko tunashindwa kwa sababu hatuelewi nini kitu tunafanya. Wenzetu wako wanapambana na objective. Sasa si lengo letu ni nini? Na ndio maana kuna movement ambayo tulianzisha ni kwa ajili ya defense ya patrie. Watu wanasimama juu ya kudefendre patrie. Haiko sema ni bla bla, hapana. Sisi tuko hapa ni ili nchi yetu ikue stahimili. Adui asiingie na akiingie apigwe. Sasa tutasaidia kina nani? Leo kuna mgogoro Fizi kati ya wazalendo ambao walinyimwa kupewa msaada na ndo wako wanapigana, ambao walikuja kupewa msaada ni wengine ambao hawapo wanapigana. Kuna mtu yuko anamfanya mtu kuwa general, kwamba mimi nitakufanya kuwa general. Iko na mwanajeshi mmoja anablokia misaada ambayo ingeenda kwa wazalendo ambao wako wanapigana kule mabibokoboko, makipupu, ma sehemu zingine za Minembwe. Zelambuma iko kule remplaça wa hayati Kibukila Mtetezi iko kule, ndio iko na kikosi cha AFPDC. Unaona? Ndio iko na tia defense kule nani makote zote za haut plateau za Fizi na Mwenga. Lakini iko DLC mwenye iko naenda kupewa responsibility kupewa na pesa, haiko mwenye iko napigana. Unaona? Kwa hiyo tusilete madivision juu ya kusaidia wazalendo. Na ndio maana kama mko mnaelewa platform yetu tunafanya, hatuko tunaangalia kwamba huu ni Mubembe juu mi Rajabu niko Mubembe, niko Mshimuma, et alors il faut nitafute general Mshimuma ndio niende nipatie operation Saidia Mzalendo. Hapana. Niko nagawa operation Saidia Mzalendo atu mzalendo. Une fois soki nga nakutana vraiment na mzalendo. Ajalishi ke aza mzalendo Mubembe, aza Mufuliro, aza Munyendo, soki oza kaka mzalendo. Nga na opesa bango nyonso ba enveloppe. Na utambola partout. Sawa? Achana tu na yenye mko unaona kwa video. Nikifika tu fasi kuko wazalendo tu na niko na 10,000 mfuko, niko na 100,000 nazitoaga na napatia. Bon comprendre. Donc ni vitu vyenye watu wanabidi wajifunze tuelewe. Kwa hiyo tusitake kuwagombanisha wazalendo kwa sababu ya hii misaada yenye watu wako natoa na iko inaenda kwa ndugu zao. Wazalendo ndugu zao. Inchi haiendagi hivyo. Inchi haiko sejui ni ndugu yako ndio umpatie privilege. Inchi inaenda kwa yule mwenye iko napigania inchi ndio anatakiwa apewe privilege. Sasa hivi tuko na coordination moja ya wazalendo. Kama ni msaada mkubwa juu ya wazalendo wa Sud Kivu, huko coordination iko pale, mzee William Amuri Yakutumba iko pale.
Ndo iko censé kupelekewa ile don, kisha yeye ndo ana iko na identification ya bacombattants yake. Donc licha kwamba kuko makundi mbalimbali, lakini considérons que makundi yote iko sous label ya nini, ya mzee William Amuri Yakutumba. Donc c'est bien lui le représentant numéro 1 wa wazalendo mu Sud Sud, mwenye unapelekea na ni fond na yeye ndo ana dispatcher kwa wazalendo, et c'est ça, unaona. Mais kama ni ile ya kusema ke bon, tuingie sasa mfano tule tunapatia kila mzalendo mwenye tuko tunaona, c'est ça, inaweza enda pale, mais official inafika kwa mzee William Amuri Yakutumba. Donc tujikaze sana diaspora, tujikaze sana, tusikuwe ndo source ya kuharibisha kazi tu tunafanya huko. Bon, siseme hivi aseme juu nijipigie debe oh Baraka1 TV, no, mais sie tu na plateforme yenye iko continuelle. Hii operation iko ni continuelle na iko nafanya kazi yenye iko inaonekana bien. Oh, ndio maana ndugu zangu, hiyo kifupi nitaka nigusie hapa. Fujo iko naingia. Erezma kuna watu wangu wa karibu ambao wananiamini waliweza kunipa dondoa, kaniambia bwana, huku kwetu diaspora kumefanyika hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa imeenda kule, lakini kule pia kumezaa fujo ni hivi. Niko na ujumbe ambao siwezi nikautia kwa sababu ni ujumbe wa aibu. Ni ujumbe wa aibu sana. Kwa hiyo ni hivyo. Naam, karibuni tena. Karibuni. Ilikuwa tu ni parenthèse ya kutaka tuwekane sawa. Tuwekane sawa ili tuweze kwenda sawa. Tuzungumzie masuala ya Joseph Kabila. Bunge la Senate limeweza kutoa, limeandika barua ya kusema kwamba linamuita leo hii ya tarehe 25. Ndo mahakama, ndo bunge la Senate kumradhi, limeweza kuandika barua na kumtaka Joseph Kabila aweze kwenda kujitetea kwa sababu mashtaka ambayo yameletwa dhidi yake ni mashtaka mazito na yanahitaji ufafanuzi. Kwa hiyo bwana, tunakuita hapa uje utuambie hiki ambacho kimefanyika ni kweli wewe ndiye umekifanya ama kuna wamekusingizia. Sasa inasema hivi, tusome hii. République démocratique du Congo, Sénat, le président. Ok. Et iko Kinshasa itoka le 19 jana mai 2025. Communiqué numéro 503 bar CAB bar PDT bar Sénat bar SLK bar DMO bar PK bar 2025. Transmis copie pour information à l'honorable rapporteur du Sénat, Palais du Peuple à Kinshasa, à l'honorable Kabila Kabange Joseph, sénateur à vie, Palais du Peuple à Kinshasa Gombe. Haiko Palais du Peuple, huyu, okay, anaitwa pale. Lengo, invitation à une séance de travail avec la commission spéciale. Lengo ni aliko la kazi ya kipekee na kamati ya kipekee ambayo imeweza kuteuliwa. Honorable sénateur, ndugu senate, conformément aux articles 138.5 de la Constitution, 19.6 et 224 du règlement intérieur du Sénat, vous êtes invité à une séance de travail de la commission spéciale chargée de l'examen du réquisitoire de l'auditeur général près la haute cour militaire relative à la levée de vos immunités parlementaires et à l'autorisation des poursuites le mardi 20 mai 2025 à partir de 11h dans la salle des conférences internationales. Kulingana na vifungo vya 138 pointi yake ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, matakwa ya ndani ya 196 na 224 ya vifungo vya ndani vya Senate, unahitajika kuweza kuhudhuria katika mpango wa kazi na commission special ambayo imeweza kutengenezwa kwa ajili ya kufuatilia maombi ambayo tumeyapata kutoka kwa hakimu mkuu wa mahakama ya kijeshi kulingana na kuweza kuvuliwa kwa ama kutolewa kwa kinga zako na uweze kufuatiliwa kisheria. Kwa hiyo unahitajika uweze kuja hapa mjengoni hii tarehe 20 za mwezi wa 5 2025 kuanzia saa ngapi? Hii ni saa 5 za asubuhi ndani ya ukumbi wa kimataifa. Veuillez agréer honorable sénateur à vie. Tafadhali weza kupokea hili swala l'expression de ma parfaite considération. So imesainiwa na Sama Lukonde Kyenge Jean Michel ambaye ni presidenti wa bunge wa Senate ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hawa hapa ni nani? Ni wa senator ndio ameweza kumtumia hivyo bwana Joseph Kabila Kabange aweze kwenda ajitetee. Sasa kwenda kujitetea kwake kunakuwa kuna mkanganyiko. Baadaye Joseph Kabila naye kwa upande wake akajibu maneno yafuatayo kupitia Twitter. Aliweza kutweet akasema kwamba "Je découvre avec amusement que pendant qu'on m'envoie une convocation publique, d'autres prennent la route de Johannesburg pour venir Kabila iko wapi? D'autres prennent la route de Johannesburg pour venir échanger discrètement. Quelle mise en scène grotesque! Qu'il arrête le théâtre, je ne suis pas un figurant dans leur naufrage." Yeah, I see. Kabila ni hatari sana. Kabila ni hatari. Unasikia hiki ambacho amekizungumza hapa sasa hivi, anasema na kupitia ukurasa wake wa Twitter wa X ameweza kuwaambia kwamba ameweza kuona kwamba wakati wanamtumia hii aliko na kuna wengine wako wanaenda kisirisiri Johannesburg kwenda kuonana naye na waache kabisa mchezo ambao wako wanafanya. Yeye hayupo ndani ya ndani ya mchezo wao ambao wanakwenda kuzama, kwamba anamaanisha kwamba hii serikali inakwenda kuanguka. Kwa hiyo yeye haiko ndani ya mchezo wa kwenda kuiangusha hii serikali. Wakati wao wako wanamtumia hii barua ya yeye kuweza kwenda kujitetea, kuna wengine wako wanatoka Kinshasa wanamfuata kule kisirisiri, waende waongee naye, mzee, unaona walisema hivi kule, sasa tuje tufanye aye hivi na nini. Ushaelewa? Unaelewa jinsi hii Kongo iko inaenda? Unaona wale wa Senate, maseneta wale ambao wako wanataka kumvua jua afuatiliwe, ndio wako wanaenda tena kuongolewana. Eske hii nchi avant Kabila nchi ya kukua inaexiste? Il paraît que nchi ya kukua, okay, après Kabila donc nchi haitakuwaga. Sema Kabila saizi akipotea, donc nchi pia Kongo inapotea, haitakuwa na dirisha. Aibu sana yenye mnatuonyesha. Mko madarakani, nyie ndo mko na madaraka. Kabila wa nini? Atasaidia nini? Atafanya nini? Haiko kitu. Sawa? Haiko kitu, ashapita, ashaenda na lwake ni mwenda zake. Ashaenda, upepo ushambeba. Kuna nini cha ajabu hapo kwenda kumfuata tena kisirisiri? Mnabembeleza vitu gani? Ndo ambavyo ameandika hivi. Na hii ni kweli. Mkongomani ni mwanasiasa mmoja wa hovyo sana. Wasiwadanganye, ni mwanasiasa mmoja wa hovyo sana, mwenyewe hajielewi.
Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Big up sana kwa wote ambao waliweza kushiriki pamoja na Baraka1 TV. Tunashukuru sana kuona ndugu zetu mnazidi kuwa pamoja na B1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP. Tukutane majira ya saa 12 kwenye habari na kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi kutoka kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.